Jina naitwa Zinduna Suleiman Kisamba, katibu wa Umoja wa Wanawake Tabora Mjini. Niseme umuhimu wa wanawake kugombea na hatimaye kuchaguliwa kuwa viongozi kuna faida kubwa na kuna umuhimu mkubwa. Kwanza kabisa, wanawake ni watu ambao wanajiamini wanapokuwa kwenye madaraka yao. Akipewa nafasi, mwanamke kama mwanamke ni mtu ambaye anayejiamini vizuri, lakini ni mtu ambaye anayejituma vizuri, lakini ni mtu ambaye ni mwaminifu, wana hofu ya Mungu. Utaona hata mheshimiwa mama yetu kipenzi kabisa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, asilimia kubwa ya timu ya mawaziri aliyowateua, sijawahi kuona mwanamke amesimamishwa ovyo ovyo kwa tuhuma mbalimbali za ubadhilifu wa fedha au ya kitu chochote. Wamekuwa ni makini kabisa tangu wameanza kuchaguliwa. Nimejifunza kuanzia tu niseme kuanzia urais wa Kikwete, Mkapa, mpaka Mheshimiwa Rais Magufuli hayati wetu, mpaka yeye Mama Samia Suluhu Hassan. Sijaona mama akasimamishwa au akatolewa kwenye nafasi yake kwa tuhuma za ubadhilifu wa pesa au utendaji kazi mbaya. Hapana, wamekuwa ni mstari wa mbele sana kuhakikisha yale yote ya walioagizwa na Mheshimiwa Rais wanayatekeleza ipasavyo, kuhakikisha huduma wanatoa kabisa huduma bora kwa wananchi, lakini wanakuwa wanasimamia maelekezo yote muhimu ili basi serikali yetu iweze kutoa mahitaji yaliyokuwa muhimu na huduma njema kabisa, pamoja na kuzidisha maendeleo kwa umma wote wa Tanzania kwa ujumla. Hivyo mama kama mama, niseme mimi kama katibu wa UWT Tabora Mjini, bado nina imani kubwa kabisa ya kina mama kuendelea kuwawezesha, kuwapatia nafasi. Niwaombe wananchi wote kwa ujumla, wanawake sisi tumejitahidi kuwahamasisha kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kuanzia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tumewahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi bila kuogopa. Kama baba labda mama ana mmewe ambaye ana mfumo dume, amuombe tu kwa lugha laini, amwambie mme wangu, mimi sasa hivi kwa kweli naona natosha, nikiwa mwenyekiti wa mtaa ama nikiwa mjumbe wa serikali ya mtaa, nina uwezo mkubwa, nina upendo wa dhati, nikiwa kiongozi ili niweze kuwatetea wanawake wenzangu kwa ujumla. Lakini wakiniona mimi kama nimethubutu, hatimaye na wanawake wengine wataendelea kuthubutu kwa wingi zaidi, ili basi tufikie ile asilimia 50 ya 50 kwa uongozi wa wanaume na wanawake, twende sambamba. Changamoto ambayo ninayoiona ambayo inasababisha wanawake wasisubutu, asilimia kubwa tuseme mfumo dume ulikuwa umetawala huko nyuma. Wababa walikuwa wamezoea kuwa wao tu ndo watutawale sisi sote. Sasa wakimuona mama anasubutu, wanaanza kumtengenezea mizengwe, na hususan haswa akiwa mama ambaye hana mme, yani ni msimbe, anaishi na maisha yake ya kujitegemea. Akichukua tu fomu, akishaona huyu mama anakubalika sana, akichukua fomu atanishinda, anaanza kuwekewa mizengwe, anaanza kutishwa kabisa, hata kuhatarishiwa maisha yake, anaanza kutishwa. Sasa sisi wanawake kwa vile tulikuta tumezoea, mila yetu ilikuwa asilimia kubwa tulikuwa tumezoea kutawaliwa na wababa. Akishatishwa tu hivyo, mwanamke unamuona anarudi nyuma, anaona mimi tena ni msimbe, wakati mwingine labda ni mjane aliyofiwa mme wake, anaona sasa haya matisho nigombee kwa ajili tu ya nafasi hii, nisije na mimi nikauawa, nikapoteza maisha, nikawaacha watoto wangu wanafanya nini? Wanahangaika. Ama hata kama awe hana watoto, kwa sababu zipi? Kwa ajili tu ya kugombea vile nimesema kusubutu, ndo nianze kutishiwa mpaka amani, nije nife bure, nipoteze uhai wangu. Basi mimi sigombei. Kwa hiyo utaona asilimia kubwa wanatishwa. Yani mwanamke akitishwa sana anarudi nyuma. Kwa hiyo ule mfumo dume wa wanaume akishaona huyu mama ana uwezo wa kunishinda, wanaanza kupata vitisho, wanaanza kuchafuliwa aina mbali, malaya sana, anachukua waume za watu, yani atapewa uchafu wote. Yani atachambuliwa mpaka anasema hapana, kama ndo hivi mimi sigombei tena. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni sababu kubwa ya kufanya kina mama wasigombee. Lakini kitu kingine tena, mtu anaweza akawa na mme wake. Kuna wanaume ambao wana mfumo dume, anaona mama akigombea kisha ingia kwenye mambo ya siasa, huko sasa ndo kunasababisha mimi nitaonekana mwanaume sitoshi, ataniacha mimi, hatimaye atapata tena wanaume wengine, basi anaanza kumwekea ukingo huko mbele mama huyu, kumkwamisha ili mke wake asifanye nini, asiweze kugombea. Lakini sasa hiyo inasababisha kuathiri. Wakati mwingine yule mama angegombea alikuwa msaada mkubwa sana wa kuhudumia jamii, lakini na kuliletea faida taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza wanawake ambao wangetenda, wangewajibika vizuri kabisa kwa nguvu zote, kwa upendo mkubwa kuhakikisha wanawake wenzia anawainua, lakini kwa sababu ametishwa, basi sasa anaamua kuacha na hatimaye kupelekea wanawake kutokujitokeza kwa wingi kuchukua nafasi mbalimbali. Hiyo ni sababu kubwa kabisa ambayo ninayoiona. Lakini sababu nyingine ya pili ninayoiona ni kuwa tuna na hofu na ule na kutokupewa elimu zaidi. Kutokupewa elimu zaidi. Yaani anakuwa na hofu sasa, kama hakupewa elimu zaidi ya kumwambia wewe utathubutu na hakuna wa kukutisha, simama kama mama. Asipopata hiyo elimu, nayo inapelekea sasa kuto kuona umuhimu wa yeye kama mama kugombea nafasi za uongozi. Kwa uchaguzi unaokuja kwa mwaka huu 24 lakini hata 25, tumehamasisha vya kutosha, na hususan viongozi wetu walitupa maelekezo. Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mama yetu mwenyekiti wa UWT Taifa la Tanzania kwa ujumla, ni kiongozi wa wanawake wote bila kujali Chadema wala nini, si tunahesabu huyo ndo mama wa wote. Amefanya ziara Tanzania nzima kuhakikisha anawapa moyo na kuhamasisha wanawake wajitokeze kugombea nafasi kwa wingi bila kutishwa, bila kuwa na hofu yoyote. Baada ya maelekezo hayo, na sisi wa ngazi ya chini watendaji wake tumeshuka pamoja na viongozi wa wilaya husika, tumeshuka kwenye kata mpaka kwenye matawi, tumewahamasisha hawa wamama wasiwe na hofu, wajiamini kama mama ambaye akisimama atakuwa ndo nguzo ya wanawake wenzie. Tumehamasisha sana, lakini pia tunaendelea kuhamasisha na tumepanga tena ziara. Tumeshafanya ziara na sasa hivi tumepanga ziara kwa vile tunaelekea sasa kwenye uchukuaji sasa wa fomu. Pindi muda sasa ukifika, kabla tumepanga sisi kama viongozi wa UWT wilaya Tabora mjini kufanya tena ziara kwenda kata kwa kata kuhakikisha tunawahamasisha wanawake wakumbuke ile hamasa tuliyowaambia nyuma ya kuwa pindi itakapotokea nafasi ama fomu kuchukua kugombea nafasi za uongozi ngazi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na wajumbe kwa ujumla, wahakikishe hawatishi na mtu yule anayeweza kuthubutu athubutu. Lakini wamama tuliwahamasisha, tuliwaelekeza, wewe kama unaona hutoshi, unamuona mama mwenzio anatosha, hata kama uwe huelewani naye, lakini unaona kabisa huyu mama akiwa mwenyekiti ataweza kusaidia wanawake wengi kwa ujumla, muhamasishe, acha chuki pembeni, muhamasishe huyu mama. Baada ya kuwa ameshinda sasa, ndo umweleze bwana, unajua mimi ndo nilowahamasisha wewe wakuchague, japokuwa tulikuwa na migogoro na wewe. Sasa hapo mama atakuwa ametenda haki, na hatimaye wakati mwingine hata hiyo migogoro yao itakuwa ndio imeishia hapo, kwa sababu atakapomwambia hivyo atamuona kumbe huyu nilikuwa namchukia, lakini kumbe bado alikuwa ana nia njema na mimi bado alikuwa na upendo mkubwa. Kwa hiyo mwaka huu nina imani kubwa kabisa wanawake watajitokeza kwa wingi, kwa sababu tumehamasisha vya kutosha pamoja na viongozi wetu kama nilivyosema, kuanzia ngazi ya taifa wamefanya ziara, ngazi ya mkoa chini ya mama yetu mwenyekiti Mwaine Ismaili Mchemba na katibu wake Roda John Madaha wamefanya ziara ya kata kwa kata kuhakikisha wanajiridhisha kama wilaya imepita kuwahamasisha, na walichokikuta kule wamekuta tumeshapita, tumewahamasisha, lakini kupitia mikutano mbalimbali tumewahamasisha hivyo, na wao wametuunga mkono na wao wamekaza buti kuhakikisha serikali za mitaa wanawake wanajitokeza kugombea kwa wingi sana. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa kabisa, safari hii tutavunja rekodi kubwa. Wanawake tumeamka. Mimi hapa unavyoniona ni katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya Tabora mjini, lakini ni mheshimiwa diwani. Hiyo ni huruka ya mtu, ni huruka ya mtu jinsi utakavyojiweka wewe, lakini sio kusema eti utakapohitaji nafasi mpaka labda ujitoe mwili wako. Hapana, ni huruka ya mtu.
Hatuko hivyo. Na mimi mwanzoni ndo nilikuwa natisha hivyo, ukiingia kwenye chama nakwambia ndo ilikuwa jamvi la wageni nini. Lakini nilivyoingia, kwa vile najua wewe kama mama kwanza umefata nini kwenye chama, una malengo yapi, ama una mapenzi tu na chama ili kuchanganyikana na wenzio, lakini kujifunza mambo mbalimbali. Ukienda na yale uliyoyakusudia moyoni mwako, na Mwenyezi Mungu atakutilia wepesi, utafika mbali. Ukienda na malengo ya kuwa sasa mimi nikienda humo ndo nataka wote sasa we wote ndo wawe wanaume zangu, yani huwezi kufaulu. Na wakati mwingine siasa huiwezi. Siasa inatakiwa kwanza ujiheshimu, uwe mwadilifu. Wale wote walioenda na kauli ya kusema mimi nina haja nikiingia kwenye chama niwapitie wale viongozi, labda kwa vile niko nje ya siasa ndio maana hawanihitaji, hawajafika mbali kwenye uongozi na wala hawajafika mbali kwenye siasa. Kwa hiyo hiyo ni dhana potovu. Sio ukiingia kwenye siasa au ukiingia kwenye uongozi eti mpaka utumike mwili wako. Hapana, sio kweli.
Unawaambia nini wanawake wenye dhana?
Nawaambia wanawake wenye dhana hizo kwanza wasikubali kupotoshwa. Wasikubali kupotoshwa. Wao kama wao wanatakiwa wathubutu kuingia kwenye uongozi na waende waamini kile wanachokifuata, kile anachokitafuta yeye, si vinginevyo. Ata akienda kwa mawazo mawili ndo anaweza akaidhihirisha hiyo zana potovu ya kusema nikiwa huko mpaka niwe na fulani. Hapana, hiyo ni desturi ya mtu au ni tabia ya mtu. Lakini kwenye uongozi asilimia kubwa wale wanaoingia na dhana hiyo hawafiki mbali, na wale wanaoingia kusema mimi nataka niwe kiongozi, mimi nataka niwe mwanachama, wanafika mbali.